Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Juma Zuberi Homera ametoa siku 30 kuanza kutumika majengo yaliyogharimu zaidi ya bilioni 7 kwa ajili ya kuanza kutoa huduma kwa wagonjwa ili kupunguza msongamano uliopo katika hospitali ya rufaa ya Kanda na hospitali ya Igawilo. Homera ametoa maelekezo hayo baada ya kutembelea jengo la upasuaji na jengo la wodi ya wanaume katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya ambayo hayatumiki licha ya kukamilika kutokana na kukosekana kwa vifaa.
Haya majengo yamekuwa kama yanatelekezwa hivi. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio kizuri. Mheshimiwa Rais ametoa zaidi ya bilioni 7 kujenga haya majengo mawili na amekamilisha. Sasa bado changamoto hii ya maji. Maji wiki tatu tu tumeshaingiza maji humu ndani, touching na marekebisho madogo madogo yote ndani ya wiki 3 tu tumekamilisha. Lakini pia upasuaji tuanze ndani ya siku 30 kuanzia tarehe ya leo. Kwa mimi nitakuja kushuhudia hapa kwamba tayari upasuaji umeanza. Tusiwe watu ambao tunasubiri kila kitu serikali walete. Kuna vifaa vingine viko huku, lakini tukipunguza kifaa kimoja tukakileta huku, tuna uwezo kuanza kufanya upasuaji na wananchi wakafurahia huduma. Tukapunguza msongamano mkubwa kwenye hospitali ya kanda, ambapo ni kwamba hospitali ya rufaa ya mkoa inahudumia upasuaji, hospitali ya kanda inahudumia upasuaji, kwa hospitali ya Igawilo inahudumia upasuaji. Matokeo yake ni kwamba hakuna population kubwa masuala ya upasuaji kwenye hospitali zetu zilizoko ndani ya jiji la Mbeya. Kwa mimi natoa maelekezo hayo kwamba 30 siku tuwe tumeshaanza upasuaji ndani ya majengo haya mawili. Jengo la kwanza kule zile surgical wards ziko 6, lakini na hizi ward za private kwa ajili ya kulaza wagonjwa zio zinafanya kazi. Mambo ya oxygen kamilisheni, mambo ya vitanda wekeni, mambo yote kuhakikisha kwamba na wale wasimamizi wa majengo haya pia wawe assigned. Baada ya wiki 2 wao wanaanza kuzoea kwamba hapa kuna nini, hapa kitu kimewekwa hiki, hiki bado. Wakati na mimi nitafanya mawasiliano na Mheshimiwa Waziri wa Afya ili tuweze kupata hivi vifaa ambavyo vimetengwa kwenye budget. Kwa hiyo tunaweza tukaongea naye ili tuweze kuona kama tutakapata kwa dharura kuhakikisha kwamba tunasaidia wananchi wa jiji la Mbeya na mkoa wa Mbeya kwa ujumla. Kwa hiyo mimi naomba mwenyekiti wa bodi na wewe macho kufuatilia hili jambo na moi wetu ambaye mganga mfawidhi Dr. Mbaga kuhakikisha kwamba tunaanza kutoa hizo huduma.
Sisi watoa huduma tunadaiwa huduma. Serikali imeshafanya kazi yake. Tuboreshe huduma, tuboreshe utendaji kazi, tuache mambo ya mazoea, tuwahudumie wagonjwa wetu, kwa sababu serikali imeshawekeza ili waweze kupata manufaa ya uwekezaji wa serikali. Sisi tuongeze huduma bora.
Wakati huo huo, ziara ya mkuu wa mkoa wa Mbeya imemfikisha katika taasisi ya uhasibu Tanzania kampasi ya Mbeya, ambapo amemtaka mkandarasi anayejenga jengo la maabara ya kompyuta, maktaba na ukumbi wa mihadhara linalogharimu zaidi ya bilioni 3 na milioni 200 kukamilisha ujenzi huo ifikapo Disemba mwaka huu ili kutoa nafasi kwa wanafunzi zaidi ya 570 wa taasisi hiyo kutumia jengo hilo katika masomo yao.
Mradi huu utakuwa wa faida kwa taasisi kwa kupunguza kero za upungufu wa ofisi kwa watumishi na madarasa kwa wanafunzi. Manufaa ya mradi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukamilikaji wa jengo hili utaongeza ufanisi katika ufundishaji na kujifunza, kuongezeka kwa udahili na hivyo kuongeza mapato ya taasisi. Sisi naishukuru serikali kupitia Wizara ya Fedha kwa kuendelea kutenga fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya kimkakati yenye lengo la kuiwezesha taasisi kuendelea kutoa huduma kwa ufanisi zaidi kupitia maboresho ya miundombinu ya kusomea.
Ni imani yangu kwa spidi ya mkandarasi ana uwezo wa kumaliza mradi. Amefikia hatua nzuri na amejenga kwa kiwango kizuri, na sisi tumekiona, japokuwa sisi sio mainjinia, lakini tunaangalia kwa macho. Kimbizana kazi usiku na mchana umalize ili mradi tuanze kuutumia wanafunzi wa TIA ulioko mkoani Mbeya. Lakini pia niendelee kuwaomba kuendelea kuwa wabunifu kwa hicho mlichokifanya hapa na vyuo vingine wakifanya hivi, naamini tutakuwa tumemsaidia sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye kujenga miundombinu sisi wenyewe ya kuanzia. Hakika nyie mnafanya kazi yenu vizuri na mnamwakilisha vizuri Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba mnakuza elimu nchini, hasa masuala ya mahesabu, na tunahitaji wahasibu wengi. Matumizi ya fedha pia tuweze kudhibiti, maana kuna wengine hela wakiipata wanachanganyikiwa, lakini naamini wanaosomea mambo ya uhasibu hela wakizipata wanapiga kidogo tu kawaini, zingine wanaendelea kutumia kwa ajili ya matumizi ya maendeleo ya familia.